Na karibu sana mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Maktaba ya Afrika. Hiki ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kufahamu vitabu mbalimbali. Hapa tunakuletea uchambuzi wa vitabu ambavyo vimepatwa kusomwa, na humu ndani tutaviangalia kwa undani wake, vikikupa nafasi wewe pia ya kuvuta taswira ya kile ambacho kimeandikwa katika kitabu. Langu jina ni Ali Mfaume. Karibu sana katika kipindi hiki kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapotimu tamati. Leo tunayo bahati ya kuwa na Brother Atwau Nyumba ambaye tutakuwa naye hapa tukichambua moja kati ya vitabu vizuri sana. Hivi unafahamu wewe ni nani? Kwa nini umeumbwa? Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wengi sana huwa wanakosa majibu ya kuyajibu maswali hayo. Ndiyo title ya kitabu hiki. Kitabu kinaitwa Who Am I? Why I'm Here? How to Discover Your Purpose and Calling in Life. Wewe ni nani? Kwa nini uko hapa? Unawezaje kutambua lengo la kuumbwa kwako ama lengo la kuwepo duniani? Ndicho kitabu ambacho tutakwenda kukichambua kwa siku ya leo. Brother, karibu sana.
Shukran sana.
Mambo yanasemaje? Tuko vizuri?
Alhamdulillah, kwema. Namshukuru Allah, niko vizuri.
Kwa nini hiki kitabu by the way, katika vitabu vyote ambavyo umevisoma, kwa nini ulichagua kitabu hiki leo tuje tukichambua ama tukizungumzie?
Kwa nini kitabu hicho ukikisoma hapo mwanzo mwanzo kabisa mwandishi anasema maisha yanaanza thamani pale ambapo mtu anagundua yeye ni nani na kwa nini yuko hapo alipo. Na bahati mbaya sana tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu hawajui yeye ni nani na kwa nini yuko hapo alipo kwa wakati huo. Ndio maana maanguko kwenye yale ambayo tunayafanya yamekuwa ni makubwa sana. Sasa ikitokea mtu amegundua yeye ni nani na kwa nini yuko hapo alipo, itamsaidia kukua kwa urahisi kwenye kile anachokifanya na kufikia hasa lile lengo alilokusudia kwenye hicho ambacho anakifanya. Kwa mfano, wakati tuko shule, ili uweze kufaulu lazima ujue kwa nini uko shule. Kwa hiyo lazima ujue wewe ni nani na kwa nini uko hapo, ndio unaweza kufaulu. Mimi nitajipa mfano. Mimi nilijijua mimi ni nani wakati niko kwenye kota ya mwisho ya kidato cha 4.
Kidato cha 4. Uliwahi kidogo, uliwahi sana.
Ndio nimekuja kuambiwa.
Tofauti na watu wengine. Mimi nadhani nilichelewa pia kujua mimi ni nani. Baadaye nitakuuliza pia kipi kinasababisha mtu aweze kujua yeye ni nani kwa haraka ama kwa kuchelewa wakati mwingine. Kuna fakta gani ambazo zinasababisha hayo kutokea?
Sasa nadhani ni makuzi. Tujibu tu moja kwa moja. Unajua hivi vitu vinatokana na makuzi. Umekuwa katika mazingira gani, umekutana na nani na kwa nini? Mimi nilibadilika kwa sababu nilikutana na watu sahihi.
Naam.
Kwenye umri ule wa miaka 13 nilikuwa naingia kwenye vikao vya moja ya taasisi kubwa kubwa. Watu wakijiintroduce anasema mimi ni daktari for 20 years, mimi ni mwalimu for 10 years, mimi ni mwanasheria kwa miaka 10.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa imeni inspire na bahati huko huko ndo nilipopata hii tabia ya kusoma vitabu. Maana yake kusoma vitabu ni tabia.
Vitabu.
Mimi wakati naanza kusoma vitabu nilikuwa napewa vitabu vya story za hadithi za Bunuwasi na hadithi nyinginezo na vitabu kama vile.
Hekaya za Abunuwasi, moja kati ya vitabu vyangu bora kabisa.
Kuna story kama 30 hivi ukikisoma kina kuinspire. Kwa hiyo unajikuta unapenda kusoma story za kawaida tu, kusoma story, mwisho tukaanza kusoma sasa hivi vitabu vya inspiration na motivations, tukaja kusoma vitabu vya psychology na vitu vingine. Kwa hiyo kule tuligundua sasa, ndo tulipogundua sisi ni kina nani na kwa nini tuko hapa. Ndio maana tunasema acha tushare mawazo na ndugu zetu kwenye kujua mimi ni nani na kwa nini niko hapa.
Asante. Mwandishi ameweka misingi gani katika kujitambua? Mmoja anatakiwa apite katika misingi ipi ili ajitambue yeye ni nani?
Yes, mwandishi wa hicho kitabu amekigawanya katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza anauliza maswali matano muhimu ambayo kila mwanadamu anatakiwa ajiulize.
Maswali matano.
Na sehemu ya pili sasa anazungumza namna kwenye yale maswali matano kuna changamoto utakutana nazo kwenye hayo maswali matano, namna gani unaweza kuziepuka hizo changamoto. Na swali la kwanza mwandishi amenirudia mara mbili. Swali la mimi ni nani mwandishi amenirudia mara mbili. Sehemu ya kwanza wakati anaandika mimi ni nani ilikuwa ni sehemu ya majaribio. Yaani yeye kama mwandishi alifanya research ya kuwauliza watu ni yeye ni nani.
Yeye ni nani?
Kwa hiyo kila mtu alimpa majibu kulingana na vile yeye alivyokuwa anaona.
Anavyomuona.
Mtu wa kwanza aliulizwa yeye ni nani, akataja jina. Akarudia tena swali, mimi sikusudii jina lako, nakusudia uniambie wewe ni nani. Yule mtu alikuwa ni mwandishi wa habari. Akamwambia mimi ni journalist. Akamwambia hapana, hapo hujanitajia wewe ni nani, umeniambia unafanya nini. Akarudia tena lile swali. Kwa hiyo aliwauliza watu wengi hilo swali kwenye kufanya ile research yake, na almost watu asilimia 95 walijibu kwa zile particulars zao binafsi kwamba mimi ni fulani, nafanya kitu fulani, niko maeneo fulani, nafanya hivi. Na sehemu ya pili akarudia sasa hilo swali, lakini akawa anatuambia ukikutana na swali hilo unatakiwa ujue nini unatakiwa ujibu. Kwa mfano siku hizi ukienda kwenye interview, miongoni mwa swali lao pendwa Ni kukuuliza wewe ni nani.
Wanasema tuambie kuhusu wewe.
Tuambie kuhusu wewe.
Tell us about yourself.
Sasa inaweza likawa ni hilo hilo moja tu likakupa kazi ama lisikupe kazi.
Ama likakunyima kazi.
Maana yake sasa kwenye upande wa pili wa hilo swali ndo alikuja kutueleza sasa, ukiulizwa wewe ni nani unatakiwa useme nini. Mwandishi akasema kwamba unavyoulizwa wewe ni nani, unatakiwa umjibu mtu zile information kuhusu wewe, kwamba mimi ni fulani. Yaani kwa mfano sasa unaniuliza mimi nitakwambia jina langu, nitakwambia taaluma yangu, nitakwambia na kitu ambacho naweza kukuofa kulingana na wewe unayoniuliza. Kwa mfano ukiniuliza tunaweza kufanya kipindi hichi cha uchambuzi wa kitabu, la wakati unaniuliza hilo swali lazima nikupe jibu ambalo litakuridhisha kwamba huyu mtu ninaweza nikaenda naye kufanya uchambuzi wa hichi kitabu. Hilo lilikuwa ni swali lake la kwanza ambalo liligawanya mara mbili.
Kwa hiyo maana yake huo ndio usahihi wa kujibu swali ukiulizwa, kwa sababu tunao watu wanaotazama hapa na pengine wamekutana nalo mara kadhaa kwenye interview kama hivyo. Unapoulizwa swali kama hilo, usahihi wa kujibu ni hivyo. Yaani usijibu peke yake jina na labda na taaluma labda kwa mfano,
Yes, usahihi wake. Sasa hapo unajua inategemea na nani amekuuliza. Kwa mfano kuna mtu anaweza kukuuliza tu ni nani na jina likatoshea kwamba mimi ni fulani. Lakini ukienda kwenye interview ya kazi, je, ukiulizwa mimi ni nani, jina na taaluma yako tu peke yake vinatosha? Haviwezi kutosha, kwa sababu wale watu wanaokuuliza hilo swali wana CV yako kwenye meza yao, ambayo kwenye CV tunaamini wewe umeweka kila kitu. Kwa hiyo wanavyokuuliza wewe ni nani, wanataka extra information ambazo haziko kwenye CV yako. Kwa mfano wanakuuliza wewe ni nani, unawaambia mimi ni fulani, ni mwandishi wa habari. Wanataka zaidi ya huo uandishi wa habari ambao wewe unao ulioueleza kwenye CV yako, ambao tayari wanaujua, na ndio maana uko pale.
ambao tayari wenyewe wanaujua.
Wanataka extra information, zile information za ziada ambazo zinaweza zikawasaidia kukurecruit wewe kwenye hicho wanachokitaka. Swali lake la pili ambalo mwandishi anauliza why I'm here, kwa maana kwa nini niko hapa. Anazungumzia purpose, malengo. Lengo ndio linakufanya ujibu swali la kwa nini wewe uko hapo. Kama huna lengo, maana yake ni vigumu kujua wewe kwa nini uko hapo. Na swali lake la tatu ambalo anauliza, what can I do? Nini naweza kufanya?
Unaweza kufanya.
Yani hapo ulipo nini unaweza kufanya, kwa maana ya achievements. Na swali lake la mwisho ambalo ameuliza, where am I going? Wapi mimi ninaelekea?
Wapi naelekea?
Kwa hiyo haya ni maswali matano muhimu ambayo mwandishi kwenye sura ya kwanza anataka tujifunze na tuweze kuyajibu kwa ufasaha. Sasa mwandishi anachotuelekeza ni kwamba kama tutafahamu haya maswali matano vizuri, inaweza kuwa rahisi, kwa sababu kitu chake cha mwisho anachokizungumzia, anazungumzia usiogope. Anazungumzia kuwa na kuto kuogopa na kuwa na imani. Baada ya haya maswali yote matano kwenye chapter hii ya kwanza anazungumzia belief and namna ya kuondoa fear, ambapo sasa kwenye chapter ya pili ndo amekuja kueleza kwa mapana namna gani changamoto utakazokutana nazo kwenye haya maswali matano ya mwanzo unaweza ukayaondoa. Kwa mfano mwandishi kwenye chapter ya pili amezungumzia kitu kimoja kikubwa sana. Anazungumzia how to start with A up to Z, namna gani unaweza kuanzia A mpaka Z. Mwandishi aliamua kutumia zile alphabets. Kama tunafahamu alphabet ya kwanza ni A na mwanzo, na alphabet ya mwisho ni Z kwa maana ya mwisho ya alphabet zote.
Ni ambayo ni maana yake kwa maana ya mwanzo
Sasa mwandishi anatuelezea step, hatua kwa hatua, namna gani unaweza kutoka kwenye A kwenda kwenye B, kutoka kwenye B kwenda kwenye C mpaka ukafika kwenye Z.
kwenye B.
Kwa mfano, wakati unagundua wewe kwa nini uko hapo na nini unaweza kufanya, lazima utakutana na changamoto.
Ndio.
Kwa mfano, changamoto ya kukubali kuwa wewe kwa nini uko hapo. Kwa mfano, wanafunzi waliosoma shule za serikali advance, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kule. Unaweza kukutana na changamoto ya walimu, vyakula, mazingira. Mimi na rafiki yangu alipelekwa shule Kigonsera, iko Songea huko ndani ndani, pigwa na baridi, amerudi hapa mweusi. Baba yake akamwambia hapana, nataka nikuhamishe shule. Akasema baba, mimi nishaanza kuzoea, narudi tena shule. Akaulizwa utarudi shule katika mazingira namna hiyo? Akamuelezea kwa nini anarudi shule.
Anarudi shule.
Sawa sawa. Mimi dada yangu tulimpeleka shule Same, amerudi hapa akiwa bubu,
Hawezi kuongea.
hawezi kuongea. Anasema wakati wako njiani wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walikutana na bibi kizee. Yule bibi kizee hawakumsalimia, na kwa kuwa yeye ndo alikuwa kiongozi wa msafara akakutana na hiyo changamoto. Sasa alivyorudi hapa, baba wakati anamtibu, mama akasema huyu mtoto asirudi tena huko shule. Baba akasema hapana, huyu anarudi tena huko huko shule.
Inabidi arudi tena.
Kwa hiyo baba alikuwa anajua kwa nini binti yake yuko pale na anafanya nini. Kwa hiyo ukijua nini kwa nini uko hapo na unafanya nini, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kufanya mambo yako kwa ufasaha. Kwa hiyo maswali haya matano ni maswali muhimu sana ambayo mtu yoyote yule akitaka kufanya kitu chochote cha maendeleo lazima ajiulize maswali haya matano. Sasa mimi wakati nasoma hivi vitabu mara nyingi huwa Huwa napenda kutanua mawazo yangu. Sipendi kuishia pale ambavyo mwandishi ameishia tu.
Mwandishi amemaliza.
Unajua maisha yana nyanja nyingi. Kuna nyanja za kijamii, nyanja za kiuchumi, nyanja zote hizi zimegawanyika katika vitu mbalimbali. Na kwa kuwa sisi ni wanadamu, mara nyingi huwa tunafanya vitu katika mazingira tofauti tofauti. Sasa mara nyingi mimi kila sehemu ambayo huwa nakuwa, maswali haya matano huwa yananisaidia. Kwa nini niko hapa? Kwa mfano, kwa nini sasa hizi niko hapa? Nini nafanya hapa? Kwa nini nafanya na mwisho wangu kiwe nini? Kwa hiyo vitu hivi vitano ukivifanya kwa ufasaha, maana yake vinakupelekea wewe kufika kwenye yale malengo makubwa ambayo unakuwa umejiwekea. Tulitoa mfano wa shule mara ya kwanza, nilikwambia mimi niligundua niko wapi kwenye kota ya mwisho ya form 4. Yaani wakati naenda kwenye temi ya mwisho ya form 4 ndo nilikuwa nagundua mimi ni nani, ndo nimekutana na hilo swali naulizwa kwa mara ya kwanza, wewe ni nani na kwa nini uko hapa? Majibu niliyopata yalinisaidia kufaulu. Kwa mfano, unajua O level ili mtu afaulu anahitaji credit 3 ndo anaweza kwenda advance. Kwa hiyo hoja ni kupata credit 3 ndo zinakupeleka advance. Kwa sasa hivi pia qualification zimebadilika. Unajua wakati mimi nabadilisha namaliza form 4 ilikuwa D2 unasoma, unaweza kusoma certificates na diploma, lakini sasa hivi ili usome certificate diploma unahitaji uwe na at least D4 na kuendelea. Tena kuna course special hizo, lazima hivyo vitu special pia uwe navyo. Sasa mimi O level nilifanya nikapata division 4 ya 26 ambayo ina credit ndani yake.
Kwa maana yake ukapata C3.
Just imagine. Nilipata C4 tena sio 3.
Ulipata C4, lakini division 4 ya point 26.
Nilipata C4 lakini division 4 nilipata F2. Kuna F1 inajulikana.
Yeah, of course, that's obvious.
Sasa ajabu, F ya pili ni F ya geography.
Hiyo iko obvious kabisa.
Ajabu. F ya pili ni F ya geography. Nilikuja kujigundua kwamba mimi siwezi kukariri. Yaani kwenye maisha yangu ya kusoma nagundua kwamba mimi siwezi kukariri.
Na kuna baadhi ya masomo yanahitaji ukariri, yani formula ni ile ile, haibadiliki.
Geography inahitaji wewe ufanye nini? Ukariri. Yaani ukiulizwa Fold Mountain ndio ile ile, mlima mkunjo.
Ndio ile ile, haitabadiliki.
Sasa hivi vitu vilikuwa vinanisumbua. Lakini history haihitaji kukariri, inahitaji uelewe.
Uwe kuelewe exactly.
Civics haihitaji ukariri, inahitaji uelewe. Kiswahili hakihitaji ukariri, kinahitaji uelewe. Language haihitaji ukariri, inahitaji ufanye nini?
Nikukatishe kidogo story yako, na ulisoma advance
Uelewe. Advanced nimesoma?
serikali.
Hapana. Sikusoma serikali.
So story yako inafanana na yangu. Mimi nakwambia nilichelewa kidogo kwenye kujua hiyo Who am I, kwa sababu mimi pia sikufanya vizuri kidato cha 4. Actually mimi naita kutokufanya vizuri kwa sababu napendaga kushare hii story ili iwasaidie wengine pia. Mimi nilipata division 4 ya point 26.
Sawa sawa.
Walau mwenzangu ulinizidi, ulikuwa na credit 4. Mimi nilikuwa na credit 3 tu ambazo ni za combination. Ndizo pekee ambazo zilinipa nafasi ya kwenda kusoma advance.
Sawa sawa. Advance.
Lakini baada ya kufika advance sasa nadhani nikajua mimi ni nani.
Sawa sawa.
Ndio maana nakwambia nilichelewa kidogo baada ya kufika advance, na hata advance pia. Sasa unaona hapa, nadhani pia hii ni faida ya mtazamaji kwamba vitabu vina mchango mkubwa sana katika kumbadilisha mtu.
Yes.
Advance ndio sehemu ambayo mimi pia nilianza kusoma vitabu.
Kitabu.
Na kitabu changu cha kwanza kuanza kusoma nimekwambia, Tough Time Never Last but Tough People Do.
Yes.
So kilikuwa kama ilikuwa ndo wakati ambao tunasema wa kugeuza ile meza. Kwa sababu mimi toka naingia advance mpaka namaliza sijawahi kupata division 2.
Sawa sawa.
Mpaka nakuwa mwanafunzi bora wa taasisi IPC1.
Mashallah.
Lakini matokeo yangu huwa nikishika cheti cha kidato cha 4 na nikishika cheti changu cha advance ambacho ikanipeleka kuja kusoma University of Dar es Salaam, ni vitu viwili tofauti.
Ambapo tunaamini pia University of Dar es Salaam ulipata kikubwa kuliko ulichokipata advance.
Nilipata exact kuliko nilichopata form 4. Yeah.
Na sasa na huo ni utaratibu. Hata mimi wakati niko advance, mimi nilisumbua tu kidogo, unajua overconfidence. Wakati nafanya mtihani wa mock form 6 nilipata division 1. Confidence ikawa imeongezeka.
Ikawa kubwa sana.
Kwa hiyo kuna vitu vikawa vimepungua.
Yeah.
Ambapo sasa hiyo inakuja kwenye swali lile la pili. Swali la tatu, what can I do? Nini naweza kufanya? Nikagundua sasa saizi bwana, hapa nilikofika miezi miwili tu hii inaweza kumaintain, lakini haikuja kwa sababu kuna vitu nililack. Kwa hiyo haya maswali matano mwanadamu akijiuliza kwa ufasaha na akapata majibu ya ufasaha yanaweza kumsaidia kwenye kila nyanja anayoifanya. Kwa mfano mtu uko kazini, lazima ugundue kwa nini niko kazini, nini natakiwa nifanye nikiwa kazini, nini natakiwa nifanye baada ya kuwa nimetoka kazini. Watu wengi siku hizi wanalalamika kwamba bwana, tunacholipwa kwenye mshahara hakitoshi, hakiwezi kuaccommodate maisha.
Akitoshi kidogo sana.
Lakini je, kunazo extra means ambazo umezitumia na zinaweza zikakufanya ukafanya haya mambo? Mimi katika safari yangu ya kielimu, kama kuna nyakati nimesoma kwa ufahari ni advance, kwa sababu nimesoma nikiwa nafanya biashara. Mimi nilikuwa naishi Tabata, nimesoma pale Ilala. Nilikuwa naenda shule na bodaboda kila siku 6,000, kwenda 6,000 kurudi 6,000, 12,000.
Na hayo yote yalitokana na kwa sababu ule muda wangu wa ziada kwenye taaluma nilikuwa nafanya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaniingizia mimi vinaniingizia kipato ambacho vilikuwa vinanifanya naweza kusustain kiasi nikawa ile utaratibu wa kuombaomba hela nyumbani wakati mwingine. Kuna siku baba aliniuliza, "Wewe unaenda shule kila siku wewe?" Naambia, "Wewe nauli unatoa wapi wewe?" Naambia, "Wewe subiri, mimi nasoma, wewe usio na wasiwasi." Na mpaka kuna wakati nilikuwa nalazimika kwenda kumuomba hela tu ili tusiulizane ulizane maswali. Kwa sababu hela ninayo, sasa naenda kumuomba ya nini? Lakini najua ataniuliza uliza sana, na wewe bwana, mimi sina hela, ananitumia hela au ananipa pesa, na utaratibu mwingine uendelee. Kwa hiyo haya maswali matano ni muhimu. Na tukasema kwenye chapter ya pili sasa mwandishi anazungumzia namna ambavyo mtu anaweza kuepukana na changamoto ambazo anaweza kukutana nazo.
Samahani kidogo, naomba nikusimamishe hapo, tutaendelea hapo. Kuna tatizo moja kubwa sana ambalo linawakumba vijana wengi na hasa katika ngazi ya shule, kwa sababu tumeona kwamba changamoto nyingi, lakini pia ili mtu aweze kubadilika mazingira haya ni muhimu, na hasa anapokuwa katika mazingira ya shule. Kwa nini watu wengi hawapati hiyo nafasi? Kwa mfano wewe ulipataje nafasi ya kubadilika na kujijua wewe ni nani? Ni watu gani ambao walikushika mkono, watu gani ambao walikusaidia? Ilikuwaje hiyo safari ya kubadilika?
Sikumbuki kiuhalisia nani aliandika, lakini kuna mtu mmoja niliona ameandika katika mtandao wa Twitter, na nadhani ile ni hoja ya msingi sana kwenye saikolojia. Tabia nyingi za wanadamu ambazo tuko nazo zinategemea katika umri wa miaka 7 mpaka 11 ulikutana na nani. Kati ya miaka 7 mpaka 11 ulikutana na nani, kwa kiasi kikubwa pale ndo inakuja kuathiri tabia yako huko baadaye. Mimi nimekueleza wakati nimeanza form 1 kuna taasisi moja ya kiwanafunzi nilijiengage nayo, na nilijiengage mara ya kwanza kama mwanafunzi wa kawaida. Baadaye nikateuliwa kuingia katika safu ya uongozi ya hiyo taasisi. Sasa wakati nimeingia kule, ile taasisi ina viongozi wa namna mbili. Ina viongozi wanaitwa secretariats, ni wale ambao walikuwa viongozi wamemaliza muda wao na sio wanafunzi. Sasa tukiwa tumeingia kwenye vikao, wale watu wakiwa wanajiintroduce, mimi ni mwalimu, mimi ni daktari, mimi ni mwanasheria. Mimi kwa wakati huo walikuwa ni madaktari, wanasheria, wahasibu na mainjinia kwa kiasi kikubwa. Na nikijiangalia mimi ndio mdogo katika wale vijana wadogo waliopata bahati ya kuingia, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo wale watu walini influence kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu katika ule umri wa miaka 7 mpaka miaka 11 nilikuwa nasimamiwa kwenye swala la elimu na wazazi nyumbani, lakini wao jukumu lao ilikuwa ni kunisimamia nisome. Yani hawakupi maelezo ya ziada. Kwa nini soma?
Nenda shule usome ufaulu basi.
Yani yeye anachotaka uende shule, akuone umeenda shule na pia unamletea matokeo mazuri nyumbani, lakini hakwambii kwa nini wewe unatakiwa kusoma.
Kwa nini nisome? Kwa nini nifaulu? Yeah. Matokeo mazuri.
Nikasema mimi nimekutana na Mwalimu Kalunga, ndio mtu aliyoni inspire kusoma vitabu. Kitabu chake cha kwanza alinipa mwenyewe, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyinginezo. Ananiambia chukua hichi kitabu kasome. Baada ya hapo akawa ananinunulia tena, ananipa, ananinunulia, ananiazima. Wakati mwingine anazima, ananiambia kasome, baada ya wiki nirudishie. Na nikifika na ananiuliza, umeelewa nini humu kwenye hichi kitabu? Nini umejifunza? Sasa nilianza kusoma stori za kawaida tu. Baadaye nikaanza kupewa hivi vitabu vingine ambavyo vinatanua sasa yale maarifa yangu kwamba aha, okay, utaratibu hapa unabidi uwe hivi, utaratibu unabidi uende vile, utaratibu hapa unatakiwa uwe hivi kulingana na hicho kitabu ambacho wewe umekisoma. Kwa hiyo ili yapatikane haya, mara nyingi ni umekutana na nani. Sasa wako ambao law of nature ina apply, yani yeye tu kwa mapenzi yake anapenda kusoma. Yeye kwa mapenzi yake anapenda kufanya vitu fulani. Mimi nimesoma advanced na jamaa tunawaita encyclopedias. Anaweza kusoma topic moja half an hour akawa ameielewa, na anasoma kama kitabu. Yani anafunua peji ya kwanza amemaliza. Sasa hawa ni gifted person. Hawa ni watu ambao wamebarikiwa.
Wamebarikiwa
Alafu kuna kundi letu sisi sasa.
mpaka ukaze sana, msuli mingi.
Subhana.
Wakati unataka kuniambia hapa, mimi nilikuwa nasoma na watu wa PCB walikuwa wananiacha mimi nasoma HKL advance yani wananiacha watu wa PCB wanaondoka, prep time imeisha, wanaenda kulala, mimi HKL wananiacha.
Yes. Ndio. Ndio. Sasa na mimi ndo namna nilivyosoma.
Yeah.
Mimi ili nikisome kitu nikielewe, kwa sababu kukariri siwezi. Nahitaji nisome sana. Ndio maana ukiangalia hicho kitabu humu ndani kuna sehemu nimechora na penseli ile kumaanisha kwamba hichi kitu hichi wakati mwingine nikitaka nikipate kwa urahisi.
Exactly. Na penseli ndio umetia alama, umetia mark.
Sasa sisi ni kundi la pili hili na ndio kundi la watu wengi sana. Kwa hiyo sisi ili tuweze kupata haya mambo inahitajika to take a lot of time, yani muda mwingi sana kwenye kufanya hicho kitu. Mimi nilisoma advance language imenisumbua sana. Kwa sababu kuna topic zinahitaji ukariri. Kwa mfano topic ile number 1, language 1 kwenye topic 1, ile topic haihitaji uelewe, inahitaji ukariri.
Language 1.
Nimesoma miezi 6 ya mwanzo na ndo swali linatoka pale pale kwenye mtihani. Ilikuwa nikifaulu 20, 25.
20, 25. Nikaenda kumlalamikia mwalimu wangu, nikamwambia mwalimu, hichi kitu mimi kinanisumbua ajabu. Mimi naona bora hichi kitu nihame. Akaniambia hasa kwa mfano unahama unakwenda wapi?
Unakwenda wapi? Combination gani unakwenda wewe?
Ehe. Kwa hiyo inalazimika ufanye nini?
Yeah.
Upambane. Ndo akaanza kunieleza sasa namna gani naweza kusoma hiyo topics. Ukiangalia ile topics kuna vitu unaweza ukavisoma, kuna vitu unaweza usivisome. Moja kwa moja visikuathiri. Ndo akaniambia sasa, hebu hivi na hivi havihitaji kukariri, hivi soma. Hivi ambavyo vinahitaji kukariri, jitahidi ukariri, kwa sababu unaweza kwenda kwenye mtihani ukakutana navyo. Kwa sababu kwenye language 1 swali la kwanza ni compulsory na linatoka topic 1. Na swali la pili sio compulsory, lakini pia linatoka kwenye topic hiyo hiyo 1. Akaniambia lisome, inawezekana ukatolewa sehemu ya compulsory kwenye hivyo ambavyo unatakiwa ukariri. Kwa hiyo kariri, jitahidi ukariri. Kwenye hivyo ambavyo unahitaji uelewe, wewe elewa. Akanisaidia na nikaenda na nikafaulu hiyo shule. Kwa hiyo mambo yakawa yanakwenda. Kwa hiyo ulikutana na nani katika wakati gani inaweza ikakusaidia wewe kugundua wewe ni nani, na ikakusaidia kujibu swali la pili la kwa nini uko hapo ulipo. Unajua tukiwa shule, kwa mfano mimi hesabu nimeanza kufeli form 3. Form 1 nilikuwa naiweza, form 2 nilikuwa naiweza. Form 3 nilivyopangiwa kwenda mchepuo wa sanaa, nikakutana na watu ambao wakaniaminisha kwamba huku hesabu sisi sio mambo yetu.
Sio kipaumbele chetu, sio kitu chetu ni.
Ehe. Lakini mimi nimesoma chuo hesabu, mimi chuo nimesoma sheria. Bahati mbaya nzuri nimesoma sheria na kanuni. Sasa kuna kozi za hesabu mule, unakutana na swali la mirathi.
Wamesema law and sharia.
Nimesoma law ya sheria chuo kikuu cha Islam cha Morogoro. Sasa unakutana na Islamic law of inheritance, ina hesabu mule ndani, unajikuta unaweza KKS, KDS mpaka kwenda kwenye vile vigawe cha nani anapata nini.
Ina hesabu ndani ya.
Lakini pia tumesoma law of business association za kawaida ambazo kuna mambo ya share, kuna mambo ya debentures, kuna mambo ya kugawanya shares, huko kote ni hesabu huko. Nikajikuta nikawa nimeweza. Siku moja nikawa nimejiuliza hivi kwa nini niliacha hesabu form 3?
Kwa nini kule nilishindwa nilikuwa na fail?
Nikagundua watu ambao nilikutana nao form 3 walini-inspire kuacha hesabu.
Wakati mwingine huwa ni myth tu au story ya kwamba hesabu ni ngumu, kwa sababu unaweza kukuta hata mtu ambaye hajawahi jaribu kuifanya pia anakuambia hesabu ni ngumu.
Ni dhana tu.
Ni dhana mimi.
Ni dhana ambayo tumejengewa, kama ambavyo wanafunzi waliosoma science wanaamini history ni ngumu. Si umekutana na hiyo dhana pia?
Wanasema wenyewe history ni ngumu
Yani wao wanaamini kwamba history ni ngumu, lakini mi history nikisoma na enjoy, yeye akisoma hesabu ana enjoy, lakini yeye akikutana, mimi nikikutana na yeye akinifundisha hesabu naelewa, na mimi yeye akikutana na mimi nikimfundisha history ataelewa.
sana. Ataelewa.
Kwa hiyo ile ni dhana na hii ni psychological barriers ambayo mwandishi sasa kwenye chapter ya pili anatueleza namna gani unaweza kuondokana nayo hii.
Twende hapo kwenye chapter ya pili, mwandishi anasemaje?
Kwenye chapter ya pili sasa mwandishi anazungumzia hatua ambazo mwanadamu anaweza kuzifanya kuondokana na changamoto ambazo anakutana nazo. Sasa yeye amezungumza kwa ujumla. Yeye amezungumza kwa ujumla kwa maana ya upana wake. Sasa wewe unatakiwa udeduce, upunguze kulingana na kile ambacho unakifanya. Kwa mfano, kwenye dhana ya kwanza ya kuondoa changamoto ambayo tunakutana nazo, jambo la mwanzo mwandishi anasema jikubali, ambalo limetoka kwenye swali la kwanza, who am I, mimi ni nani? Unajua kuna mtu ile mimi ni nani pia yeye mwenyewe anajikataa. Yaani mimi ni nani, yeye mwenyewe pia anakataa. Hivi mimi kweli ninaweza kuwa huyu? Kwa hiyo hiyo ni psychological barriers. Sasa kwenye chapter ya pili kule mwandishi anasema jikubali kwamba mimi ni fulani na hichi ninaweza. Kwa hiyo kwa mfano sasa tunarudi, mimi nitakuwa na mfano mwenyewe. Nilikuwa na miezi 6 natakiwa nipate credit. Nilikuwa na miezi 6 natakiwa nipate credit 3 za kunipeleka advance. Kwa hiyo jambo la kwanza nilitakiwa niwe nakubali kwamba mimi na miezi 6 natakiwa nipate credit 3, na hizi credit 3 zinatakiwa zitafutwe kutoka form 1 mpaka form 4 hapa niliko. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 natakiwa ni cover topics za form 1.
Miezi 6 ambayo ilibaki na ni miezi 6 ambayo ulijitambua, miezi 6 ambayo ulijua who are you exactly.
Mimi ni nani? Nikajikubali kwamba mimi ni fulani na hapa naweza. Hii ndio namna ya kwanza ambayo mwandishi anasema. Kwa hiyo lazima ujikubali wewe ni nani. Na kwenye kujikubali hapa watu tunakutana na changamoto. Unajua kuna wakati unaweza kwenda kugonga mlango, wakati unagonga ule mlango, lakini unajiuliza hivi mlango ninaougonga mimi kweli ninaweza nikafunguliwa? Lakini hata nikifunguliwa, hao watu nitakayekutana nao huko ndani wanaweza kunisikiliza? Tulikuwa off mic hapa, ukawa umetoa mfano wa kitu kidogo, namna ambavyo ulipata kazi, ile impression yako ilikufanya ukaonana na directors. Lakini tukianza kukuhoji, ni bahati mbaya wewe mwandishi, sisi ndio tunatakiwa tuzungumze. Lakini tukichukua nafasi hii kukuhoji wakati unapiga zile hatua kwenda kukutana na yule mtu, hapa katikati fear yako ilikuwa ni kiasi gani? Ulivyoambiwa kaa tuzungumze, ulikuwa na fear ya kiasi gani? Mpaka pale ambapo sasa mwili na akili ikawa imekubali kwamba aha, kweli nimekutana na fulani na ndo fulani huyu ndo nimekutana naye hapa, na natakiwa nimueleze mambo yangu aweze kukubaliana na mimi.
Bali ukasema okay, it's fine, nimeshakaa nazungumza mimi.
Kwa ile kujikubali.
Na hii kwenye kubali maana yake kwenye kile ambacho wewe unakifanya. Uko shule umejikubali, uko mtaani umejikubali, uko kazini umejikubali. Unajua hata kwenye makazi ya wakati mwingine tunakutana na changamoto. Yaani umeingia kwenye ofisi for the first time, unakutana na watu wako ofisini na hapo miaka 2, 3, miaka 10, miaka 30, 20, na wewe ndio umeingia kwa mara ya kwanza, na kwa bahati mbaya unaweza kuwa assigned task ambayo yani wewe mwenyewe hujui unaanzia wapi.
Na wewe ndio kwanza mpya umeingia.
Kwa hiyo wewe jikubali. Kwa ile mara ya kwanza jikubali, utafanya. Lazima kunakuwa kuna mistakes ndogo ndogo utakazozifanya. Na hizo mistakes maana yake sasa zinatupeleka kwenye hatua ya pili, kukubali mistakes. Umejikubali ukafanya, maana yake hatua ya pili kuna mistake utakutana nazo. Kuna zile changamoto mbalimbali utakutana nazo hapo kwenye ile hatua ya pili, na kuna makosa mengi utayafanya. Kwa hiyo una collect yale makosa. Mimi wakati nimejikubali nilikuwa sijui kuandika essay. Kwanza sijui Kiingereza, tuanzie hapo.
Alafu unasoma arts.
Sijui, nasoma arts. Lakini pili sijui kuandika essay.
Hujui kuandika essay. Na arts it's all about essay.
It's all about essay. Nikajikubali kwamba okay, mimi sijui kuandika essay, kwa hiyo inalazimika nikutane na watu. Nilikutana na mwalimu wangu mmoja anaitwa Abiudi. Bahati nzuri sana ilitokea bahati nilikuwa nakaa naye karibu. Nilikuwa naenda kwake. Namwambia mwalimu, mimi swali hili nimelielewa, lakini namna ya kukueleza wewe ukanipa hizo alama siwezi. Ndo anaanza kuniambia, wewe umeelewaje? Nikamwambia swali nimelielewa, linataka hichi na hichi na hichi. Sasa hayo mimi kwenda kuya deduce kwenye maandishi inakuwa ni tabu. Nitakupa mfano mwingine. Wakati tuko advance, sisi tuko advance mitihani tulikuwa tunadai. Yaani wanafunzi tunaenda kudai mitihani kwa walimu.
Jamani tupeni mitihani.
Tupeni mitihani. Kwa tuka shule ikasema hatuwezi kutoa rim sisi kukuchapisheni mitihani kila Jumatatu na Ijumaa. Tukamwambia no, rim tutanunua wenyewe. Jukumu lenu ni kutunga mitihani, kusahisha. Akasema kama rimu mtanunua wenyewe. Sasa lile lengo lilikuwa nini? Lilikuwa ni kusaidiana kwenye kuimprove namna yetu ya kuandika essay. Tunafanya essay mara ya kwanza unakosea, mara ya pili unakosea, mara ya tatu unakosea, lakini makosa uliyofanya mara ya kwanza huyarudii mara ya pili. Makosa uliyofanya mara ya pili huwezi kuyarudia mara ya tatu. Mwisho unaweza kupata kitu ambacho sasa kiko kamili. Kwa hiyo mwandishi anasema ukubali mistakes zako. Ukikubali mistakes zako unaenda kwenye hatua inayofuata sasa ya kucorrect mistake as much as you can. Yaani kosa ulilofanya leo usirudie tena kesho. Kosa utakalo nalo kesho usirudie tena kwenye namna inayokuja mpaka kwenye hatua ya mwisho. Sasa unakutana na kitu ambacho kiko kamili, na hii ndo hatua ya mwisho ya kutafuta perfections. Japo hakuna perfection, lakini mwandishi anazungumza hicho kitu, na mwanzo pale anaanza kutuonya kabisa kwamba hakuna ufasaha, kwa sababu neno ufasaha ni kulingana na wewe ulivyotafsiri kwamba mimi kwangu hichi ndio fasaha, lakini je, huyo unayempelekea hicho kitu kwake yeye ni fasaha?
Hakuna mtu ambaye amekamilika 100%.
Unakuja kugundua kwamba yeye kwake sio fasaha. Kwa mfano wakati tunasoma tuna codes, hasa vyuo vikuu una codes kabisa kwamba jamani, mwalimu fulani atachofundisha darasani ndio hicho hicho kaeka kwenye mtihani wake. Lakini kuna mwalimu mwingine yeye amekufundisha, anataka ulimuelewa nini, baada ya hapo kile ulichokielewa muaddress.
Ndio ambacho hataki.
Mimi wakati naandika tasnifu yangu ya kumaliza undergraduate, mwalimu wangu ambaye alikuwa ananisimamia alikuwa ananiambia mimi siwezi kukurekebisha kile ulichoandika, ila nitakurekebisha usahihi wa hicho kilichoandika, kwa sababu hicho ulichoandika ndo wewe. Wewe yani ndio umeniletea title, kwa maana wewe ndio unajua nini unaenda kuandika. Kwa hiyo hicho unachoenda kukiandika mimi nitaangalia usahihi wake. Je, kiko sahihi? Maana yake sasa hii ni kutafuta perfection kwamba usahihi inabidi uwe hivi. Lakini mimi ndio niliandika, ujue. Mimi niliona usahihi hivi, lakini ilivyompelekea yeye akasema hapana, usahihi hautaki kuwa hivi, unatakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo mambo manne mwandishi anayasema kwenye upande wa pili wa namna gani sasa tunaweza kuepukana na changamoto ambazo tutakutana nazo kwenye sehemu ya kwanza ya kitabu.
Kwa hiyo kitabu kina sehemu mbili kuu.
Kitabu kina sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza maswali matano ambayo mimi napenda, yani ukisoma tu hayo maswali matano inaweza kuwa umekisoma hicho kitabu na umekielewa.
Ukijibu maswali haya yote anakuleta moja kwa moja kwenye kujua purpose yako.
Yes, ukijibu hayo maswali yote kwa pamoja yanakuleta kugundua purpose yako, kwa sababu humo ndani mwandishi wakati anaandika pia ameandika katika namna ya research. Tumesema chapter 1 ameuliza swali la kwanza la Who am I, na ameliuliza katika mara mbili.
Ameuliza swali.
Sehemu ya kwanza ameliuliza akiwa anafanya reference ya majibu aliyopata kutoka kwa watu alivyokuwa anawauliza wewe ni nani, wanamjibu, wewe ni nani, wanamjibu. Sasa sehemu ya pili ya swali hilo hilo anatueleza namna fasaha ya kulijibu swali hilo la wewe ni nani, na hapo sasa ndo anafungua ule mlango wa jambo la pili kwamba ukiulizwa wewe ni nani, haitoshi tu kutuambia jina lako, haitoshi tu kutuambia taaluma yako.
Haitoshi peke yake jina lako.
Yaani kwa mfano niulizwe mimi ni nani, niseme mimi ni Atwa Unyumba, ni mwanasheria. Haitoshi. Nini unaweza kutuofa baada ya hapo? Kwa sababu unajua unaweza kuofa vitu vingine nje ya hicho. Mimi ni mwanasheria, lakini inaweza kuwaofa Kuwaandikia mikataba yenu ya kazi, mikataba yenu ya kampuni nyingine, lakini pia naweza kuwaofa kufanya presentation pindi kampuni inavyotaka kwenda kufanya presentations. Ninaweza kuwaofa kwenda kwenye negotiation pindi kampuni inavyotaka kwenda kwenye negotiations au taasisi inavyotaka kwenda kwenye negotiations. Kwa hiyo zile extra things ndo wewe ambazo sasa huwezi kuzigundua kwamba ni wewe. Na mwandishi hapo katikati anauliza namna gani unaweza kujigundua ni wewe. Namna rahisi ya kwanza ni kuangalia vile unavyopenda kuvifanya.